Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Fedha na Mipango kwa mwaka wa fedha 2023/2024.
Hoja. Asante. Hoja za serikali. Sasa namwita Waziri wa Fedha na Mipango.
Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kupokea taarifa iliyowasilishwa mbele ya bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti, Mheshimiwa Daniel Baran Sillo, mbunge wa Babati Vijijini, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako lipokee na kujadili taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti ya Wizara ya Fedha na Mipango kwa mwaka 2023/2024 na kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya mafungu 9 ya Wizara ya Fedha na Mipango, fungu namba 45 Ofisi ya Ukaguzi kwa mwaka 2023/2024. Mheshimiwa Spika, kwa umuhimu wake napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema na kutupatia wasaa wa kukutana kwa mara nyingine kujadili taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya Wizara ya Fedha na Mipango kwa mwaka 2022/2023 pamoja na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka 23/24. Kwa heshima na taadhima, napenda kutumia fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini na kunipa fursa ya kuendelea kusimamia majukumu ya Wizara ya Fedha na Mipango. Kwa mara nyingine napenda kumhakikishia kuwa nitaendelea kutumikia kwa weledi dhamana aliyonipa na kusimamia masuala ya uchumi pamoja na bajeti ya nchi, ikiwemo fedha na mipango ya taifa letu. Ni dhahiri kwamba katika kipindi cha uongozi wake nchi yetu imepata mafanikio makubwa kiuchumi, kijamii na kisiasa ambayo kila mmoja wetu anapaswa kujivunia na kumuunga mkono. Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia afya njema, hekima, busara katika kubadilisha fikra na mfumo ya usimamizi wa maslahi ya wananchi, wakiwemo wafanyakazi, wawekezaji, wafanyabiashara, wakulima, wafugaji pamoja na sekta zingine pamoja na wadau wa maendeleo. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii adhimu pia kumpongeza Mheshimiwa Angel Jasmine Mbelwa Kairuki kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na kuteuliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, niwapongeze kwa dhati ya moyo wangu Mheshimiwa Daniel Baran Sillo, mbunge wa Babati Vijijini na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bajeti, Mheshimiwa Najma Mukhtar Giga, mbunge wa viti maalum na makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii, na Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, mbunge wa Mufindi Kusini na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo kwa kuchaguliwa kuwa wenyeviti wa bunge lako tukufu. Ninawaahidi ushirikiano thabiti katika utekelezaji wa majukumu yao ya kukusaidia wewe Mheshimiwa Spika pamoja na Mheshimiwa Naibu Spika katika kuongoza bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa minajili ya tukio la leo, naomba kutoa pongezi zangu za dhati kwa kamati ya bunge ya bajeti chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Daniel Baran Sillo, mbunge wa Babati Vijijini, pamoja na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua, mbunge wa Kilindi, kwa maoni na ushauri wenye tija katika kuboresha usimamizi wa majukumu ya Wizara ya Fedha na Mipango na maandalizi ya mpango na bajeti kwa mwaka 2023/2024. Kwa niaba ya wizara na taasisi zake, napenda kulihakikishia bunge lako tukufu kuwa tutaendelea kufanya kazi pamoja na viongozi wa kamati pamoja na kamati nzima ili kuweza kutoa huduma stahiki wanazotakiwa kupata wananchi katika masuala ya kisera katika taifa letu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maneno hayo ya utangulizi, naomba kujielekeza moja kwa moja kwenye hoja iliyo mbele yetu. Hoja yangu imegawanyika katika maeneo makuu manne ambayo ni muhtasari, hususani majukumu ya wizara, mwenendo wa utekelezaji wa mpango wa bajeti ya wizara kwa mwaka 2022/23, vipaumbele vya wizara na taasisi zake kwa mwaka 2023, Na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka 2023 2023 2023 2024. Mheshimiwa Spika, majukumu ya wizara. Kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 534 la Julai 2, 2021, Wizara ya Fedha na Mipango imekasimiwa majukumu yafuatayo: kusimamia sera za kiuchumi jumla, fedha, ununuzi wa umma na ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, kusimamia mipango, mikakati na miongozo ya kitaifa ya maendeleo, kusimamia bajeti ya serikali, kuratibu upatikanaji wa fedha kutoka taasisi za fedha na za kikanda na kusimamia na za kimataifa kwa ajili ya utekelezaji wa bajeti ya serikali, udhibiti wa utakasishaji wa fedha haramu, ufadhili wa ugaidi na ufadhili wa silaha za maangamizi, kusimamia matumizi ya fedha na mali za umma, kusimamia mifumo ya uendeshaji wa mashirika na taasisi za umma pamoja na vitengo vya uchumi na serikali, kusimamia masuala ya fedha pamoja na kati ya Tanzania bara na Zanzibar, kusimamia mafao, pensheni na mirathi kwa wastaafu wasio wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii, kusimamia deni la serikali, kusimamia mifumo ya udhibiti wa michezo ya kubahatisha, kusimamia maendeleo ya sekta ya fedha na kusimamia takwimu rasmi za taifa. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, wakati nawasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Fedha na Mipango kwa mwaka 2022/23, niliomba bunge lako tukufu kuidhinisha jumla ya shilingi trilioni 14.94 kwa mafungu 9 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na maendeleo ya wizara na taasisi zake. Vipaumbele vya matumizi ya kawaida ilikuwa ni kukusanya, kutafuta na kudhibiti mapato na matumizi, kuhudumia deni la serikali, kufanya tathmini ya dira ya maendeleo ya taifa 2025 kwa ajili ya maandalizi ya dira mpya, kufanya tathmini ya mifumo ya maendeleo ili kuwezesha kutungwa kwa sera za taifa ya ufuatiliaji na tathmini, kufanya tafiti katika sekta za uzalishaji, kuendelea na utekelezaji wa maagizo ya serikali, tafsiri ya sheria, wizara na taasisi zake kwa lugha ya Kiswahili, kuhuisha mwongozo wa taifa wa usimamizi wa viashiria hatarishi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa matumizi ya maendeleo, wizara iliendelea kutekeleza vipaumbele vifuatavyo:
Waheshimiwa Bunge, naomba utulivu kwenye bunge. Waheshimiwa wabunge, tunaomba utulivu, tusikilize taarifa ya waziri wa fedha, bajeti ya wizara yake. Wana majukumu makubwa, tusikilize ili tujue wanachokifanya.
Kuandaa na kujenga ghala la takwimu, kuratibu na kusimamia zoezi la sensa ya watu na makazi, kuziwezesha taasisi za wizara hususan taasisi za elimu mafunzo kuboresha miundombinu, kujenga na kukarabati ofisi za wizara katika mikoa ya Geita, Njombe, Songwe, Dar es Salaam, Morogoro, Kigoma pamoja na Ruvuma. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba taarifa yangu yote iingie katika kumbukumbu rasmi za Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2022/23 Wizara ya Fedha na Mipango ilikadiriwa kutafuta na kukusanya jumla ya shilingi trilioni 38.0. Kati ya kiasi hicho, fungu 7 Ofisi ya Msajili wa Hazina ilikadiriwa kukusanya shilingi bilioni 988.3, Hazina shilingi trilioni 37.0, fungu 23 Idara ya Mhasibu Mkuu Serikali shilingi bilioni 60.1, fungu 50 Wizara ya Fedha na Mipango shilingi bilioni 1.0. Aidha, kati ya kiasi hicho kilichokadiriwa kukusanywa, fungu 21 trilioni 23.6 ni mapato ya ndani ya kodi na yasiyo ya kodi na yaliyokusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Shilingi trilioni 4.6 ni misaada na mikopo yenye masharti nafuu. Shilingi trilioni 8.8 ni mikopo yenye masharti ya kibiashara ikiwemo hati fungani. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, hadi Aprili 2023 wizara imechukua hatua mbalimbali ikiwemo kudhibiti mapato na matumizi ya serikali pamoja na mali za umma. Hatua hizo ni pamoja na kuimarisha doria kwenye mipaka yote nchini ili kudhibiti ukwepaji kodi na biashara za magendo, kuendelea na kuboresha na kuhimiza matumizi sahihi ya mifumo ya TEHAMA ili kudhibiti uvujaji na upotevu wa mapato, Kuendelea na kampeni mbalimbali za kutoa elimu kwa ajili ya mlipa kodi kupitia semina na makongamano na vyombo vya habari ili kuwezesha uelewa na uhiari wa kulipa kodi na kuendelea kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji wa vyanzo vya mapato yasiyo ya kikodi. Mheshimiwa Naibu Spika, hatua nyingine zilizochukuliwa na wizara ni kudhibiti mapato na matumizi ya fedha za umma ikiwa ni pamoja na kuunganisha mifumo ya MUSE na kuanza kutumika katika ofisi za balozi 11 ambazo ni ubalozi wa Tanzania Lagos kule Nigeria, New York kule Marekani, Ottawa kule Canada, Riyadh kule Saudi Arabia, Muscat kule Oman, Seoul Korea Kusini, Kuwait kule Kuwait, Kuala Lumpur kule Malaysia, Washington kule Marekani, Brasilia kule Brazili, na kuboresha mwongozo wa ukaguzi wa ndani ikiwa ni pamoja na kuandaa mpango mahususi wa ukaguzi, kuhakiki madeni ya chakula kwa shule za msingi na sekondari katika mamlaka za serikali za mitaa 45, kuhakiki mikopo iliyotolewa na serikali kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, kuhakiki madeni ya ununuzi wa pamba msimu wa 2019 na 20 pamoja na madeni ya watoa huduma wa pembejeo, kuhakiki fedha za ujenzi wa masoko ya kisasa katika manispaa ya Morogoro na deni la mshauri mwelekezi wa shirika la reli. Pia ikiwemo kufanya ukaguzi wa mifumo ya mapato wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, uhakiki wa madeni ya soko ya Kariakoo, uhakiki wa madeni ya wazabuni wa vifaa kwenye miradi ya ujenzi wa hospitali huru, jengo la utawala na kituo cha afya Mloa katika halmashauri ya wilaya ya Chamwino, uhakiki wa malimbikizo ya mishahara kwa watumishi wa umma na wastaafu na kuuisha kumbukumbu za mali za taasisi 537 zenye thamani ya shilingi 68.891. Kuhudumia deni la serikali. Kupitia fungu namba 001, bunge lako tukufu liliidhinisha shilingi trilioni 9.1 kwa ajili ya kuhudumia deni la serikali pindi linapoiva. Hadi Aprili 2023, wizara imelipa kwa wakati notice za madeni yaliyoiva jumla ya shilingi trilioni 7.4 sawa na ufanisi wa asilimia 82 ya lengo. Kati ya kiasi hicho, deni la ndani ni shilingi trilioni 4.4 ikijumuisha riba shilingi trilioni 1.7 na mtaji shilingi trilioni 2.7. Aidha, deni la nje ni shilingi trilioni 3 ikijumuisha riba ya shilingi trilioni 0.8 na mtaji shilingi trilioni 2.2. Kufanya tathmini ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 na maandalizi ya Dira ya Taifa 2050. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imekamilisha taratibu za ununuzi wa mtaalamu mwelekezi kwa ajili ya tathmini ya utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 ambapo mtaalamu mwelekezi amewasilisha taarifa ya awali Aprili 2023 na anatarajiwa kukamilisha tathmini husika ifikapo Agosti 2023. Septemba mwezi huu, Septemba na zoezi la tathmini ya dira ya sambamba na zoezi la tathmini ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025, wizara inaendelea na taratibu ambapo mchakato rasmi ulizinduliwa Aprili 2023. Aidha, washa elekezi kwa wajumbe timu za uandishi na uhariri wa dira itafanyika Mei 2023, ilifanyika Mei 2023 jijini Dar es Salaam. Kipekee napenda kumpongeza kwa dhati ya moyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mwongozo wake thabiti ambapo ametuwezesha kuanza kwa wakati maandalizi ya Dira ya Taifa 2050. Na nitoe rai kwa Watanzania wote kuendelea kutoa maoni pale wanapoulizwa na timu ambayo inaandaa dira hiyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, Bunge lako tukufu liliridhia mapendekezo ya wizara kufanya tathmini ya mfumo na muundo wa ufuatiliaji wa tathmini ya utekelezaji wa mradi pamoja na programu za maendeleo na kubaini kuna uhitaji wa kuandaa sera ya taifa ya ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa miradi pamoja na programu za maendeleo. Hadi Aprili 2023, wizara imefanikiwa kukusanya maoni na mapendekezo kutoka wizara za kisekta, taasisi na mashirika ya umma, bunge, vyuo vikuu na vyuo vya kati, taasisi za utafiti, washirika wa maendeleo. Kazi inayoendelea kwa sasa ni kufanya uchambuzi na kuandaa mapendekezo kulingana na maoni ya wadau pamoja na miongozo ya maandalizi ya nyaraka za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, bunge lako limesema mara kadhaa kwamba sasa ni wakati mwafaka kuletwa sera ya taifa ya ufuatiliaji na tathmini, yani monitoring and evaluation. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2022/23 Wizara ya Fedha na Mipango ilipata ridhaa ya Bunge ya kufanya tafiti mbalimbali kuibua fursa za uwekezaji, Uwezeshaji na vyanzo vya mapato ya serikali. Napenda kutoa taarifa kuwa hadi Aprili 2023 Wizara imekamilisha tafiti mbili ambazo ni upatikanaji wa huduma ndogo za fedha na mchango wake katika ukuaji wa shughuli za kiuchumi na matokeo yake katika kupunguza kiwango cha umaskini kwa makundi maalum, pamoja na utafiti kuhusu ufanisi katika ukusanyaji wa kodi ya ongezeko la thamani. Pamoja na tafiti zilizokamilika, wizara ipo katika hatua mbalimbali kukamilisha tafiti zifuatazo: utafiti kuhusu mnyororo wa huduma za utalii nchini, upatikanaji wa rasilimali fedha kwa ajili ya ujenzi na uboreshaji wa miundombinu ya maendeleo, mfumo wa ukusanyaji wa mapato ya ardhi na utafiti kuhusu uchumi wa kidigitali na matokeo yake katika matumizi ya fedha taslimu katika ununuzi wa bidhaa na huduma. Vile vile wizara imefanyia kazi mapendekezo ya wadau kuhusu maboresho ya mfumo wa kodi ambayo hayakuridhiwa na serikali katika mwaka 2022-2023. Tathmini ya ufanisi wa misamaha ya kodi katika uchumi, mfumo wa upatikanaji wa rasilimali fedha kwa ajili ya kugharamia miradi ya maendeleo, matokeo ya tafiti, tathmini zilizofanyika na kuyatumia katika kuboresha mazingira ya uwekezaji, biashara na mifumo ya usimamizi pamoja na mipango na matumizi ya serikali. Mheshimiwa Spika, kuhusu kuhuisha mwongozo wa taifa na usimamizi wa viashiria hatarishi katika mwaka wa fedha 2022/23, wizara ilipanga kuhuisha miongozo ya usimamizi wa vihatarishi na udhibiti wa ndani ili kuimarisha mifumo ya usimamizi wa vihatarishi katika sekta ya umma. Hadi Aprili 2023, wizara imefanikiwa kuhuisha miongozo ya taifa wa mwongozo wa usimamizi wa viashiria na udanganyifu wa mwaka 2015 na mwongozo wa usimamizi wa udhibiti wa ndani ili kuendana na miongozo ya kimataifa. Kazi nyingine inayofanyika ni kuhuisha mwongozo wa ukaguzi wa miradi ya ujenzi wa miundombinu. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi Aprili 2023 mfumo wa malipo serikalini MUSE umeboreshwa na kufungamanishwa na mifumo wa taarifa za watumishi wa umma yani HSMS ili kusomana na kubadilishana taarifa na kuboresha mfumo wa D-Fund kwa kuunganisha na mfumo wa Benki Kuu ya Tanzania ili kurahisisha upatikanaji wa taarifa za fedha za miradi zinapopokelewa moja kwa moja kwenye miradi ya washirika wa maendeleo na kuboresha mfumo wa gari ITS sambamba na kuhuisha taarifa za taasisi za umma 463. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2022/23 wizara ilipanga kuandaa na kujenga ghala la takwimu ili upatikanaji wa taarifa na utekelezaji wa mpango wa bajeti ya serikali. Hadi Aprili 2023 wizara imekamilisha hatua ya awali ya kuainisha mahitaji ya vyanzo vya taarifa na takwimu zitakazohifadhiwa kwenye ghala. Mahitaji hayo yamewezesha kuanza kazi ya usanifu na ujenzi wa ghala. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2022/23 kulikuwa na ajenda ya kitaifa ya sensa ya watu na makazi. Napenda kutoa taarifa kwenye bunge lako tukufu na wananchi kwa ujumla kuwa zoezi la sensa ya watu na makazi lilifanyika kwa mafanikio makubwa sana, na baada ya uzinduzi wa matokeo ya mwanzo ya sensa, ripoti nyingine 10 za sensa ya watu na makazi zitahitajika katika mgawanyo wa idadi ya watu katika maeneo ya kiutawala, mgawanyo wa idadi ya watu kwa umri na jinsi, na mgawanyo wa idadi ya watu katika majimbo ya uchaguzi ambazo zilizinduliwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huko Zanzibar Aprili 15, 2023. Aidha, takwimu za sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022 zimetumika katika maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali katika mwaka 2023. Hatua inayoendelea ni ya kusambaza ripoti kwa wadau, kutoa elimu kwa umma mahususi ya matumizi ya takwimu za sensa ya watu na makazi, kufuatilia utekelezaji wake na kuendelea na kuchakata, kuchambua na kuandaa ripoti nyingine za kisekta kulingana na ratiba ya kutoa machapisho ya sensa. Kwa niaba ya serikali, natoa wito kwa wadau wote kufuatilia na kutumia takwimu za sensa ya watu na makazi katika kusimamia mipango yao. Mheshimiwa Naibu Spika, mapinduzi makubwa yaliyofanyika katika sekta ya elimu ngazi ya elimu ya msingi na sekondari na kusababisha ongezeko la wanafunzi waliodahiliwa katika vyuo vya elimu ya juu, wizara ilipata ridhaa ya bunge lako tukufu kutumia shilingi bilioni 19 kupitia bajeti yake ya maendeleo ili kuboresha miundombinu ya kufundishia, kujifunzia taasisi 5 za elimu ya juu zilizo chini ya wizara Hadi Aprili 2023 taasisi hizo zimepokea jumla ya shilingi bilioni 11.83 sawa na asilimia 62.27 ya makadirio ya mwaka 2023. Kuhusu ujenzi wa miundombinu ya wizara katika mikoa ya Geita, Njombe, Songwe, Dar es Salaam, Morogoro, Kigoma na Ruvuma, katika mwaka 2022/23 wizara ilipanga kujenga ofisi katika mikoa ya Geita, Njombe na Songwe na kukarabati majengo ya ofisi katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Kigoma na Ruvuma. Hadi Aprili 2023 mkataba kwa ajili ya mkandarasi wa ujenzi wa ofisi ya Geita umethibitishwa na ofisi ya mwanasheria mkuu. Aidha, ujenzi wa ofisi katika mikoa ya Njombe na Songwe umefikia hatua ya mshauri mwelekezi na kupewa zabuni kwa ajili ya usanifu wa michoro na kusimamia ujenzi. Vile vile ukarabati wa ofisi katika mkoa wa Morogoro umekamilika na mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Kigoma umefikia zaidi ya asilimia 90 na asilimia 43 mtawalia. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi Aprili 2023 wizara imefanikiwa kufuatilia na kuhakiki fidia kwa wananchi wanaopisha maeneo ya uwekezaji wa miradi ya maendeleo ikiwemo barabara ya Masasi hadi Mtwara kilomita 160, ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani Bagamoyo, sehemu ya Mkange Manda Mazingira, reli ya kisasa kutoka Isaka hadi Mwanza, mabasi yaendayo haraka awamu ya pili Ubungo Kisiwani, njia za kusafirishia umeme kutoka Chalinze Morogoro hadi Dodoma, Iringa hadi Sumbawanga, wilaya ya Monduli hadi Makuyuni. Aidha, wizara imefanikiwa kufanya ufuatiliaji wa tathmini ya miradi ya maendeleo 222 katika mikoa 17 ya Kagera, Kigoma, Geita, Mwanza, Shinyanga, Tabora, Lindi, Mtwara, Ruvuma, Njombe, Katavi, Rukwa, Mara, Simiyu, Dar es Salaam, Morogoro pamoja na Pwani. Kati ya miradi hiyo, miradi 8 ya kielelezo ambayo ni bwawa la kuzalisha umeme la Mwalimu Julius Nyerere megawati 2115, reli ya kisasa ya standard gauge, kiwanda cha kusindika sukari Mkulazi, kufufua shirika la ndege la taifa, mpango wa ununuzi wa meli za uvuvi katika bahari kuu, ujenzi wa bandari ya uvuvi, bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki kutoka Hoima, Uganda hadi bandari ya Tanga Chongoleani na daraja la Kigogo Busisi. Vile vile wizara imefanya ufuatiliaji wa tathmini ya miradi 16 inayosimamiwa na Shirika la Maendeleo la Taifa katika mikoa 9 ambayo ni Kilimanjaro, Mwanza, Pwani, Tanga, Ruvuma, Njombe, Dar es Salaam, Arusha na Morogoro. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa usimamizi wa deni la taifa, wizara inaendelea kusimamia deni la serikali kwa kuzingatia sheria ya mikopo, dhamana na misaada sura namba 134 ili kuwa na taarifa sahihi kuhusu udhibiti wa deni la serikali. Wizara imefanya tathmini ya uhimilivu wa deni la serikali kwa miaka 20 ijayo kuanzia 2022-2023 hadi 2041-42. Matokeo ya tathmini yanaonyesha kuwa deni la serikali ni himilivu katika kipindi cha muda mfupi, wakati na muda mrefu. Aidha, taarifa inaonyesha kuwa thamani ya sasa ya deni la serikali kwa pato la taifa ni asilimia 31.8 ikilinganishwa na ukomo ambao ni asilimia 55. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu na wananchi na wadau wote wa maendeleo kuwa taarifa kamili inapatikana katika tovuti ya wizara ambayo ni www.mof.go.tz. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia Aprili 2023 wizara imetoa mafunzo na ushauri wa kitaalamu ili kuwezesha mamlaka za serikali kuandaa miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwa utaratibu wa PPP. Ushauri wa mafunzo umekuwa na matokeo chanya ambapo wakala wa barabara Tanzania umeweza kukamilisha maandalizi ya mradi wa barabara ya haraka Expressway kutoka Kibaha hadi Morogoro kilomita 205 na hatua za ununuzi wa mbia zinaendelea. Aidha, majadiliano ya mbia aliyepatikana kwa ajili ya kuendeshaji wa mradi wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam yanaendelea. Vile vile chuo cha elimu ya biashara kinakamilisha taarifa ya upembuzi yakinifu kwa ajili ya mradi wa kujenga mabweni ya wanafunzi na jeshi la polisi linakamilisha upembuzi yakinifu kwa mradi wa ukaguzi wa lazima wa vyombo vya moto. Kwa upande wa pensheni na mafao ya wastaafu, Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara imeboresha mfumo wa usimamizi wa mjadala wa majalada ya wastaafu kwa njia ya kielektroniki, ambapo moduli ya ufuatiliaji wa majalada wastaafu imeandaliwa ili kuboresha huduma za pensheni na mafao kwa wastaafu wanaohudumiwa na hazina, na maboresho hayo yamewezesha majalada 148,148,148 kuingizwa kwenye mfumo. Aidha, katika kipindi hicho wizara imelipa pensheni kwa wastaafu 49,407 na mirathi kwa warithi na walezi 1474 na malipo ya kiinua mgongo kwa watumishi 1370 walioajiriwa kwa masharti ya kudumu na malipo ya uzeeni kwa watumishi 1673 kwa walioajiriwa kwa mkataba. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu mafunzo ya elimu ya juu katika mwaka 2022/23 taasisi tano za mafunzo ya elimu ya juu zilitarajiwa kudaili jumla ya wanafunzi 73,074 ikijumuisha ngazi ya astashahada 14,000 na 17, stashahada 19,427, shahada 37,450 na uzamili 2180. Aidha, taasisi hizo zinatarajiwa kuendeleza wahadhiri 196 ambapo ngazi ya uzamivu ni 158 na uzamili 38. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2022/23 Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ilikadiriwa kukusanya shilingi trilioni 23.6 kuuisha mkakati wa muda wakati na muda mrefu, ukusanyaji wa mapato, kutunga upya sheria za kanuni za ushauri wa stempu na bidhaa, kuanzisha maabara ya forodha, kujenga na kutekeleza mfumo unganifu wa kusimamia mapato ya ndani, kujenga na kutekeleza mfumo wa ulinganifu na kusimamia mapato ya ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa vipaumbele vya bajeti ya wizara kwa 2023 ni kama ambavyo tumeviainisha. Mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kukushukuru wewe mwenyewe pamoja na Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuwasilisha hoja hii ndani ya bunge lako tukufu, pamoja na kuwashukuru waheshimiwa wabunge wote pamoja na umma wa Tanzania kwa ujumla kwa kusikiliza hotuba hii. Hotuba hii inapatikana katika tovuti ya wizara ambayo ni www.mof.go.tz. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa kutoa hoja.
Mheshimiwa Waziri, omba pesa kwanza. Makadirio na matumizi kwa mafungu ya wizara pamoja na fungu 45 Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wa mwaka 2023 2024.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka 2023/2024 Wizara ya Fedha na Mipango inaomba ridhaa ya bunge lako tukufu kutumia jumla ya shilingi trilioni 15.94 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na maendeleo kwa mafungu 9 ya kibajeti. Kati ya kiasi hicho shilingi trilioni 15.38 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 564.22 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Aidha, ninaomba bunge lako tukufu liidhinishe shilingi bilioni 97.13 kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu ya fungu 45 Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, na kiasi hicho ni shilingi bilioni 87.72 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 9.41 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mchanganuo wa bajeti kwa kila fungu la wizara nimeweka katika jedwali refu ambalo linaleta jumla hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa kutoa hoja.
Hoja hiyo imetolewa na imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri, asante sana.